Naam.
Kuna Ramadhani yaja, lakini kuna watu hawafungi.
Kweli. Hata kaambiwa vipi afunge.
Hata akiambiwa vipi afungi, hawafungi na hana udhuru wowote wa kisheria, lakini hafungi na chakula kitakachobakia katika futari, yani kimejulikana kwamba hiki chakula kiekeni fulani, kesho hatofunga atakula.
Naam. Allahu Akbar.
Hebu tutembee katika haya masala ya Sheikh Musa yanavyoudhi.
Naam, shukran Sheikh Mwakidudu. Na ni kweli kuna baadhi ya miji iko hivi Sheikh. Na tena tukisema watu anaweza kuwa ni baba na mama ama we baba peke yake, kwa sababu huyu baba akinyoka, Sheikh Mwakidudu, nyumba imenyoka.
Naam. Nyumba imenyoka,
Akipeta huyu baba kila kitu kinakuwa kibaya.
kinaharibika.
Sasa shekhe, kuna desturi kwamba kuna baadhi ya kina baba hafungi, na yule wife yule bibi pale nyumbani shekhe yuwafunga. Bwana mwambia mkewe, nipikie lunch mimi, upuzupuzu wenu mimi sitaki mimi,
Allahu Akbar. Yani mchana wa Ramadhani amekuja ataka apikiwe lunch, funga mlango huu ni ile lunch yangu.
na kelele tu kama nyinyi mmefunga hizo funga zenu.
Subhanallah.
Sema tu
Sheikh Musa anakusimamisha hapo hapo. Huyu mwanamke atakuwa ni kafiri, huyu mwanamume atakuwa ni kafiri.
moja kwa moja.
Yani somo zenu upuzi. Unajua kuna wanawake kumbe wanaishi na wanaume sio wao.
Kabisa.
Yani mtu amekuwa murtad.
Naam.
Ukisema somo zenu za upuzi, swala yenu ya upuzi, wewe ushakuwa kafiri, ushartadi. Wewe mke huyu si mumeo, ondoka haraka uende zako, kwa sababu hii ndoa ishavunjika automatically.
Kwa hivyo anapomlazimisha kupika chakula mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana, si kwamba ana udhuru wote, hana udhuru.
Ana udhuru.
Na maskini ya Mungu huyu bibi amefunga na saumu, aingia jikoni wapika, na haya maneno hayazungumzi shekhe huyu bibi, kwa sababu anahofia kwamba huenda mimi nikaumizwa nikapigwa, ama huenda mimi nikaachwa, lakini ashachika tayari.
Allahu Akbar.
Manake huyu bwana huyu ni kafiri moja kwa moja.
Ashashika shartadi huyo.
Ni kwamba huyu hafai, huyu ni murtad shekhe, kwa sababu huyu hii dini yeye haithamini, na anasema kwamba hizo funga funga zenu mimi zopuzi, hakuna lolote.
Kabisa. Hizo puzi hizo. La ajabu ni kwamba hawa watu ambao kwamba wafungi kama unavyosema, ukifika wakati wa kufuturu, waliofunga wanataka kukaa wale, hawa ndio wa kwanza kushika vikombe na kuvunja visahani na kushika glasi, wanataka kupiga juisi, apigwe hiki na hiki na yeye anakula.
Unaona, kuongeza hapo shekhe, wajua huyu wa haendi msikitini wala kufunga, huwa amechelewa kidogo, ametoka masjidi.
Sasa akija ametangulia.
Amekaa pale amekaa kikao pale, amekunja miguu tena, ashaanza kupakuliwa na anakula tayari shekhe.
Allahu Akbar. Anakula,
Mchana amepikiwa sini, amepikiwa chakula akala, na sasa yuala pale tena ile sinia kubwa shekhe, muna vibidi, muna kashata, muna nini, muna kababu umo ndani, na yuala hana wasiwasi. Sasa shekhe, huyu bibi moja kwa moja huyu mume atakuwa amfai shekhe, amfai.
amfai, amfai, wala usimstiri.
Na wala usiogope kupigwa, nenda kwenu hapo moja, vyombo vya sheria, usiende nyumbani.
Nenda kwenye vyombo vya sheria ukashtaki haraka sana, kwa sababu huyu mume hakufai.
Na njoo mahali kama hapa kwetu, piga ripoti, tutamuita sisi na hiyo tutachukua sheria itachukua mkondo wake shekhe. Kwa hivyo hii ni shekhe, inaona kwamba ishafika huu ujumbe, na majumbani ni watu wafunge wafanye ibada kama Waislamu shekhe.
Inshallah, inshallah.
Naam.
Shukran.